Tumeshajitayarisha kipindi kirefu, tumeshapanda tulichokipanda na sasa tunaenda kuvuna. Nataka tusikilizane vizuri sana. Ni miaka 12 tuko katika harakati hizi, primary, secondary, O level na advanced level. Kwa hiyo miaka hiyo yote ambayo ulikuwa na fight, safari yako ni masaa matatu tu ambayo inakwenda kuamuliwa. Kwa nikaona si busara pia mimi kama waziri mwenye dhamana hii kuona vijana wangu wanaingia katika tunasema husnul khatima yao ya mwisho ya ile miaka 12, ila na mimi kuwaona na kuwapa nasaha zangu kwa yale ambayo nayajua na ule uzoefu ambao niko nao kama mwanafunzi, nimepitia katika wanafunzi, lakini na mimi ni mwalimu by profession. Walimu oye! Kwa hiyo walimu siku zote furaha yetu ni kuona wanafunzi wetu wanafanikiwa. Ile kiu ya walimu pia ikaniambia nije kukuoneni ili na mimi nianze kuwapa nasaha chache katika mazingira haya ya mitihani. Masaa mkurugenzi kasema hapa ni masaa matatu. Kitu kimoja muhimu wakati wa mitihani ni utulivu baada ya kupewa ile pepa yako, iwe ya practical iwe ya theory. Ni lazima nafsi yako itulie katika mazingira yale ya muda ule mfupi ambao umepewa unataka kutahiniwa. Usije ukapanic. Unapopewa pepa mtihani kuna hali mbili. Mtihani unaweza kuwa unaujua wote, au mtihani kawa unajua baadhi ya maswali mengine huyajui au hujui wote. Kwa hiyo aidha ni kujua ule mtihani au kutokujua. Na ni mara chache sana kupewa pepa ikawa huijui yote au kuwa unaijua yote. Lakini inaweza kutokezea umepewa pepa maswali yote unayajua, lakini kwa sababu hukutulia ukapanic, ile mshawasha kwa kumbe nilitarajia maswali yatakuja magumu yamekuja hivi, ukafanya kwa panic, ukafanya kwa vishindo, maswali yote ukayaharibu. Maelezo mazuri yametolewa na mkurugenzi hapa. Kwa ni lazima utulie katika mazingira yoyote ambayo utakutana nayo na pepa yako wakati unajibu. Ikiwa mtihani wote umekuja, unajua maswali, tulizana, jibu taratibu, be calm katika round ya mtihani. Always remember this word, be calm. Mtihani unaujua, hujui, tulia nafsi yako. Na hata kama pepa umekuja huijui, tulizana. Soma yale maswali kwa utulivu. Katika vile kupapasa lazima utakamata japo moja ambalo unaliwezea. Lakini ukipewa pepa ukipanic, mtihani hujui, pale pale ukasaini ukatoka, haisaidii. Na ndio hichi ambacho kasema mkurugenzi. Kwa hiyo hii ni nasaha yangu ya mwanzo na muhimu sana katika safari yako ya kufaulu katika mtihani wako. Utulivu wa akili, utulivu wa nafsi, utulivu wa kujibu maswali yako itakusaidia sana katika hali yoyote ile kama mwanafunzi. Hili naomba tulishike kwa sababu tulishafanya mtihani wa form 2, tulishafanya mtihani wa form 4 na sasa tunaenda mtihani mkubwa zaidi wa form 6. Lakini kitu cha pili katika maswali wakati tunajibu katika mitihani yetu, na mkurugenzi kaligusia, si vibaya kusaidiana katika mazingira ambayo ni salama, lakini udanganyifu na kuhusieni, usidanganye katika chombo cha mtihani. Usiingie na mabomu, utaenda kujiripua bure, lakini usiingie na kitu chochote ambacho kitafanya msimamizi akushutumu na kusababishia matatizo. Najua sasa hivi unajiangalia wewe, unachotaka ni kufaulu. Safari ya kufaulu ni rahisi, lakini safari ya kufeli katika masaa yale matatu ni rahisi sana. Yaani dakika moja tu unafeli, dakika moja unafaulu. Kwa lazima tujikinge na yale mambo ambayo yote yatatutia katika matatizo. Mambo ya kuchora mashungi wa mabinti, mambo ya kuchora mikono huko sasa tumevaa shati ya mikono mirefu, ukija kukamatwa ni tatizo. Itakuwa haina maana miaka yote 12 unakuja kufutiwa mitihani yako. Jitihada wewe mwenyewe ambazo umetumia, jitihada wazazi ambazo wametumia, jitihada ambazo watu mbalimbali wamekusaidia, jitihada ambazo serikali imetia kwa ajili yako, ndani ya dakika moja unakuja kuona unakuja kufanya kitu ambacho kinahatarisha usalama wa matokeo yako na baadaye ukafutiwa mitihani. Hichi kitu hakikubaliki. Na siku zote ukianza kudanganya huku, hata ukija huku sasa kwenye utendaji unakuwa vile vile udanganyifu, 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 kwa sababu hata katika kusoma kwako kumbe ulidanganya. Na trend inaonyesha sasa, zamani mwanafunzi ambaye anapata division 1 alikuwa ni division 1 kweli.
Yani Division 1 kidiscipline, kiheshima, kinidhamu. Ukimuona yeye mwenyewe unajua kweli hii ni one material.